Kwa kumbukumbu zangu kama ziko sawa, miezi 4 iliyopita kama mitano hivi kama sikosei, kazi yake ya mwisho ndiyo ilitoka, na of course ilikuwa ni kazi kubwa sana, ni kazi ambayo ilikwenda mbali sana, ni kazi ambayo mpaka sasa inabaki kama kumbukumbu, kama kazi kubwa zaidi kuwahi kuifanya kwenye career yake ya muziki. Hapa namzungumzia Zuhura Abdul aka Zuchu, malkia wa muziki wa Bongo Flava kutoka WCB Wasafi, ambaye hivi ambavyo nazungumza na wewe tayari ana rekodi mpya ambayo iko YouTube na ina almost kama saa moja hivi tangu itoke, na hii ni rekodi ambayo kama imeshangaza watu wengi sana kwa sababu ni rekodi ya aina tofauti kabisa na rekodi ambazo watu wengi wamemzoea Zuchu wakimuona akiimba ama akirekodi ama akizitoa. Kujaribu kutazama tangu atambulishwe rasmi mwanzoni mwa mwaka jana, Zuchu pale WCB Wasafi amekuwa na EP IamZuchu. EP yake ile imekuwa na nyimbo kadha wa kadha ambazo tumezisikiliza, sawa, lakini pia baada ya hapo akaanza kutoa back to back rekodi singles akifanya featuring na watu wa hapa na pale, hasa watu wa WCB Wasafi kama Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine wa hapa na pale. Hajawahi kufanya muziki wa aina hii ambayo ameufanya hii leo. Leo Zuchu anakuja na rekodi ambayo imetengenezwa na jamaa mmoja anaitwa DJ Kadogo, na huyu nadhani ni producer ambaye amekuwa akitengeneza sana muziki wa singeli ama muziki wa mnanda pamoja na mchiriku, kwa sababu hii ndio aina mpya ya muziki ambayo Zuchu ameamua kuja nayo kwa time hii hapa. Rekodi yake inaitwa Nyumba Ndogo, sawa, na imetengenezwa na huyu producer ambaye tayari nimeshakutajia hapo, lakini imekuwa imechanganywa ama imekuwa mixed na kufanywa mastering na mtu mzima Lizer Classic kutoka pale Wasafi Records. Sawa. Sasa kwa nini Zuchu amekuja na aina hii ya rekodi? Labda pengine kwa sababu hataki tumzoee sana na aina moja ya muziki, si ndio? Of course amekuwa akiimba kama Baibuda hivi, akiandika Kiswahili kizuri sana, akiweka maneno fulani ya pwani ndani na akiingiza upwani upwani hivi. Lakini hii rekodi ya sasa iko wazi kabisa kwamba Zuchu sasa ameamua kubadilika ama kubadilisha upepo na kuweza kutazama mashabiki zake wanampenda zaidi katika upande upi. Ndio maana ameamua kuja na rekodi hii ambayo amekuja nayo sasa hivi, ambayo ni kuna some sort of mnanda pamoja na singeli humu ndani. Na kwenye rekodi hii Zuchu anajaribu kumwambia mwanamke ambaye ameolewa na anaishi na mume wake kwamba yeye ndiye mke wa pili ama ndiye mke mdogo ama yeye ndiyo nyumba ndogo ya huyo mwanaume. Kwa hiyo asikasirike, asipaniki wala asimchukie kwa sababu wanasaidiana, kwa sababu sasa hivi wanawake kusaidiana kwa mwanaume mmoja imekuwa ni kama fashion na imekuwa ni kama kitu fulani hivi cha kawaida, sio kitu cha kuumiza sana kichwa. Kwa hiyo kama yeye akiwa amebanana hivi, basi yeye anaweza kumhudumia mume, au kama yeye akiwa amebanana kwa namna moja ama nyingine, basi yule mwanamke wake wa kwanza ndiye itakuwa zamu yake yeye kumhudumia mume. Ni rekodi nzuri sana. Lyrics video tayari iko kwenye YouTube account yake, so unaweza kwenda kule kuicheki na kuisikiliza. Na kama tayari ushasikiliza rekodi hii, acha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, mtazamaji, na uniambie unaionaje rekodi hii ya Zuchu. Upepo huu wa Zuchu ambao amejaribu kama kubadilika hivi ukoje? Lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.